E bwana, tumerudi baada ya Mr. X7 kuondoka.
Hey, mbona X7?
We back. Pigeni makofi basi, pigeni makofi. Tunakwenda kulianza upya.
Ila jamani, mi katika maisha yangu yote nilijua nimeshawahi kuona kila kitu. Kumbe Mungu akaniambia wewe hujajua.
Bado.
Utaona huko huko Mr. Right unakofanya kazi. Sasa nimekuja hapa, wewe sio kwa ile jinsi kwanza. Ile jinsi inauzwa Kinondoni shilingi 8,000.
Achana na jeans.
Nazijua. Ndio maana nikamwambia sitaki.
Viatu.
Alafu anakwambia kiatu kiangalie. Kiangalie kiatu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukavaa juu mtumba, lakini kuna vitu ukiwa na pesa havidanganyi. Kuna kitu kinaitwa kiatu. Yaani juu unaweza ukawa umevaa mtumba fresh, lakini kiatu hakiongopi siku zote.
Akiongopi.
Kiatu kinazungumza kila kitu.
Na ndo mtu mwenye pesa unaangalia saa, unaangalia kiatu kama Gara B.
Au nadanganya? Kweli?
Unaangalia saa ya Gara B.
Alafu uturi.
Unasikia harufu yake, unajua kwamba
Sasa harufu. Ukisema harufu kama mbaya, yani unasikia harufu yake. Sema manukato yake.
Sasa manukato yake, harufu, unajua mtu anapokusogelea unapata kujua kwamba ana manukato au unasikia jasho.
Uturi, uturi.
Mimi kiukweli manukato sikuyapata pale.
Okay, but lakini kwangu unapata nini?
Wallahi wa billahi. Awe, sitaki kutoka.
Ndio sisi hapa. Sasa sikiliza.
Yeah.
Wewe ambaye unakuja kwenye show ya Mr. Right, tafadhali naomba uje ukiwa uko serious, uje ukiwa umenyooka kile ambacho unakwenda kukizungumza hapa, kwa sababu kina impact pia kwa yule ambaye anakwenda kukuwashia taa. Mtoto watu asiwashe taa akaondoka na wewe, kumbe ni mapicha picha, si ndio? Kama unatumia Bolt, sema anatumia Bolt.
Yeah.
Eh? Kama umepanga sema na apartment.
Be honest.
Sasa aliongea mshikaji Mnyamwezi juzi, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Yes, nyoka kabisa fresh, watu mbona tunaelewa.
Ndio maana tunasema hivi jamani, tunahitaji watu ambao wamezidi umri wa miaka 18 na kichwani wao wametimia, wawe na akili timamu.
Huo una akili timamu. Yeah.
Kabisa.
Sasa inawezekana bro ana shida upstairs au hana shida, ameamua kujitoa fahamu.
Kujitoa akili.
Kwa ukija hapa kwenye stage ya Mr. Right, hakikisha kichwani uko sawa na umetimiza umri wa miaka 18 kuendelea.
Yeah. Mimi I'm sorry, lakini kuna mtu mimi ningependa kusikia maoni yake. Kwa sababu huwaga namba moja sana ku criticize Mr. Right wanaokujaga hapa. Kuna dadangu aliwasha taa. I'm sorry, aliwasha taa Zarish. Zarish namba moja sana ku criticize.
Aliingia cha choo cha kike. Aliingia cha kike.
Zari kajifanya katutilisha sisi matango poli 60,000, kakutana na milioni 6 na milioni 4.
Ngoja. Alivyosema kwanza kwa mwezi kodi analipa milioni 4, akashushia mwamba wao.
Eti Zarish, uligundua nini uliposikia milioni 4 au ulimwamini? Pengine sisi tumeona kwamba na au ila yeye akamwamini eti.
Mbona aliwasha taa?
Nilimwashia taa kwanza. Kwanza ameingia hapa na mbwembwe.
Ndio.
Yaani ameingia na staili za ovyo, afu ukimtizama anaonekana kabisa huyu ni muuni. Hata zile nguo zenyewe inawezekana kaanua kwenye kamba ya mtu, kazitia mwilini mwake. Kwa hiyo nimemwashia taa, nilikuwa na yangu, nataka nimsaidie kumwelekeza labda atanipendeza.
Ulikuwa na yako.
Lakini kumbe na yeye ndoto za alinacha, yaani ni muongo konki.
Rita
Yaani wewe umekubali kwamba wewe ni muongo, lakini yeye
na wewe.
Mimi ni mkweli, uzuri vitu vinajionyesha, nyie hamkatai, lakini yeye sasa anaaminika.
kazidi.
Rita, wewe ulikuwa unaingia cha kike, si ndio?
Sisemi kwa ubaya, lakini nahisi kama Mr. Right kichwani haipo sawa hivi,
Yaani Rita kimoyomoyo anasema hivi, mambo yangu ya kuwashawasha taa haya yamenikuta.
au sijui namsingizia.
At any cost.
Ah, nimekoma.
Kwa kweli.
Mtazamaji wa ST Bongo, we are moving on. Tunaendelea na Mr.
Yeah.
Ray number 1 ameondoka na hajafika popote. Yaani ile profile ya kwanza ilimtosha kabisa yeye kuondoka, kuonyesha kwamba how serious we are. And right now we are so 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 ready to welcome Mr. Right number 2. Piga makofi mengi kwa ajili yake tafadhali.
Hey, Mr. Right, Mr. Right. Hey, Mr. Right, Mr. Right.
Thank you DJ. Simama tu hapo. Simama pale, pale.
Simama katikati.
Mama hapo katikati. Wageukie warembo huku.
Mpigeni makofi Mr. Right basi.
Manake amekuta stage ya moto. Anakaa mguu sawa kweli kweli. Bro, karibu sana kwenye stage, karibu sana kwenye Mr. Right Show.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwepo kwenye show?
Niko poa.
Uko poa eh? Na mwenyewe umepoa, uko fresh. Okay. Lulu, mpatie maelekezo.
Karibu sana kwenye stage ya Mr. Right. Toka umeingia kuna warembo ambao wako kwenye stage wako 12. Mr. Right namba 1 ameingia lakini hajaweza kuondoka na mrembo kwa sababu ya akili zake timamu hazikuwa zikaenda sawa.
Akili zake timamu?
Zilikuwa zikienda sawa.
Akili zake jamani, tafadhali.
Akili zake timamu hazijakuwa sawa.
Kumradhi. Akili zake Mr. Right hazikuwa zimeenda sawa, kwa hiyo imemfanya ashindwe kuondoka na mrembo.
Alikuwa ni Mr. Wrong.
Alikuwa ni Mr. Wrong, hakuwa Mr. Right. Lakini tuna imani wewe utakuwa ni Mr. Right na unaweza kuondoka na mrembo. Katika warembo 12 unaweza kuangalia kuanzia kwa Zarish mpaka kwa Eliza, nani ambaye atakuwa amekuvutia. Na ukishalijua hilo jina lieke, nenda nalo pale kwa Alia, mnong'oneze taratibu bila mtu yoyote kusikia. Taratibu kabisa. Mnong'oneze Bi Ali hapo.
Haya, watu na nyota zao.
Ni yeye sio yeye?
Tuendelee.
Tuendelee.
Okay, Mr. Right, kama hivyo ambavyo wewe umeweza kuona mrembo akakuvutia, na wao pia wana maoni yao walivyokuona, wamevutiwa au hawajavutiwa, nani amependezwa na wewe kwenye first impression. Tukaone taa. Hizi ni ngapi?
3,
3,
Hizi
2,
2,
hii.
1.
1.
Wow. Si haba. Mr. Right amepata taa moja.
Kapata taa moja?
Amepata taa moja tu ya Nasra.
Taa ya nani? We.
Yes.
Pigeni makofi Mr. Right basi. Taa moja kutoka kwa Nasra ndio ambayo inamrudisha Mr. Right kwenye lango ambalo ameingilia, na sasa amesimama kwa ajili ya kwenda kuyasema mengine tukapate kumsikia na vitu vingine kama hivyo. Tunaanza na profile number 1. Profile number 1 tunakwenda kumfahamu Mr.
Yes.
Right, nywele zake mwenyewe nini, umeshine kweli kweli bro. Naomba tukufahamu.
Naitwa Godwin 6, na miaka 27. Ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Kabila gani?
Ni Mgogo.
Unajishughulisha na nini?
Mimi nimelisi biashara za wazee wangu sababu sisi kanda ya watu wa Dodoma huko tumekuwa tukifuga sana ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo nimelisi sana biashara za mabucha. Kwa hiyo niliachiwa bucha na wazee wangu kama tatu ambazo nazisimamia kwa sasa hivi. Naweza kusema ni za kwangu kwa sababu nimekuwa nikizisimamia kwa muda mrefu. Yeah.
Oh.
I thought tunasema umetokea Dar es Salaam au umetokea Dodoma?
Yaani chimbuko langu ni Dodoma, ni Mgogo, lakini nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam.
Ni Mgogo? Na okay.
Okay.
Yeah.
Ana sehemu zako za biashara ni wapi na wapi?
Bucha yangu moja ipo pale Vingunguti, bucha moja iko Salasala pale Mbuyuni, ukikunja tu kuna mtaa pale unaitwa karibia na bar fulani inaitwa Flamingo, utakuta pale iko bucha yangu JM Bucha, lakini pia bucha nyingine ya tatu iko pale Karume.
Okay.
Nice.
Una mabucha matatu wewe.
Yeah. Yeah.
Nice.
Yeah. Yani sasa kwa nani ya warembo mara nyingi huwa wanapenda kuuliza kuhusiana na kipato cha mtu na
Okay, uko vizuri. Hata wewe unataka kujua. Usisingizie warembo. Hata wewe unataka kujua. Maana
Mwache.
basi sawa, sisi wanawake labda tuna mtu anatamani, kama hautajali kutuambia katika biashara yako hamna kwa mwezi haukosi kuingiza kiasi gani katika hayo mabucha yako matatu ambayo unajua kabisa hii ni faida yangu ambayo mimi nikiipata kila mwezi lazima niingize hii pesa.
tunakimbilia kwa warembo. Warembo, warembo.
Kawaida biashara kama tunavyojua kuna kupanda na kushuka, ila namshukuru Mungu kwa mwezi sikosi faida ya milioni 1. Yaani kwa mwezi, yani ndani ya hizo bucha tatu.
Faida. Hiyo ni faida kwa mabucha yote matatu.
Yeah, faida ya milioni 1. Yeah.
Okay. That is good.
Nice.
Sio mbaya.
Jamani, makofi jamani, makofi. That is nice.
Safi sana.
Kuingiza milioni 1 sio kitu cha kawaida, unajua, kwa kila mwezi kwa kijana kama huyu.
Kabisa.
Ana uhakika wa kuingiza shilingi milioni 1 kwa kila mwezi.
Faida.
Faida hiyo.
Unaishi na familia yako Dar es Salaam ama uko peke yako?
Mimi binafsi niko peke yangu ila wazazi wangu wako Dodoma.
Oh, wazazi wako wanaishi Dodoma.
Ya, walikuwa wanakaa huku lakini ikafikia kipindi kaona kama wamekaa sana huku, kwa hiyo wakaendelea na biashara zao huko Dodoma. Mimi nipo huku mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Na ni maeneo gani ambayo unaishi?
Mimi nakaa Ukonga.
Ukonga.
Yeah, airport pale.
Okay.
Ndio.
Ngapi hizi?
3.
3, 2, 1.
Hii hapa. Wewe hesabu hii hapa ngapi?
Yeah.
Nasra ameondoka jamani.
Sasa mbona kazima?
Nasra ameondoka.
Nasra.
Hakuna aliyekuwa alioingia.
Hakuna aliyeingia na
Hujapenda swala la nyama?
Maana nimesikia makofi nikajua labda jamaa katoboa.
Nasra amezima taa. Hapana.
Za uso.
Nasra. Vipi, mbona umemwashia taa kaka? Umekuja umemzimia ghafla. Shida ni nini?
Bucha.
Eh? Hutaki kula nyama wewe?
Yani hapana. Yani alivyoingia hapa nilipenda tu, alikuwa na aibu. Yani kama mtu fulani hivi ana haya tuseme.
Kwa hiyo ulitaka zile haya aziendeleze mpaka saa ngapi?
Amna, ni hivyo tu ndio kitu ambacho kimenifanya nimwashe taa. Kingine kilichonifanya nizime, yani ni mwanaume fulani hivi. Cha kwanza mi sidhani kama naweza kuwa naye. Cha pili ni hivyo kipato chake, sidhani kama kitaweza kututosha.
Du.
Okay.
Ehe.
Nasra, kipato chake hakiwezi kukutosha.
Yaani
Amdhani kama inaweza kikawatosha. Wewe kipato chako kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Kwa wewe kama wewe, ili kusudi labda tukifikiria mkikiunganisha kwa pamoja kama familia haitoshi. Wewe kwa mwezi una uhakika wa kuingiza shilingi ngapi kwenye kazi zako?
Kipato changu mimi napata kwa siku
Kwa siku ni shilingi ngapi?
inategemea.
Kwanza unashughulika na nini?
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na kupika keki za birthday, English cake.
Kupika keki. Yaani ukikosa kosa kwa mwezi unaweza kuingiza shilingi ngapi kwa kupika hizo keki za birthday?
Kwa kupiga mahesabu hapo inaweza ikafika milioni na
Milioni na.
sasa wewe
Milioni ya kwake na Mr. Right zikiungana.
eti
Sasa ya kwako na ukiunganisha na ya Mr.
Ampige hela hapo.
Right hamjatengeneza kitu cha maana.
yani akili imeenda tu kwenye wewe kupewa. Have you ever thought ya wewe na yeye kuunganisha kutengeneza maisha pamoja? Wewe unawaza tu yeye akupe, yeye akupe, yeye akupe, wakati wewe pia kumbe unatengeneza maisha.
Kwenye mahusiano hakuna upande mmoja, ni wote. You give me 50, I give you 50, tunakutana katikati.
Hapana, sikutaka mwanaume wa hivyo.
Wewe unataka mwanaume ambaye anaingiza kipato cha shilingi ngapi?
At least hata iwe kwa mwezi hata milioni 20. Yeah.
Kachonge kamdoli kako kule.
Nafikiri huyu tumtafutie Batenga. Batenga the big boss.
Alafu
My brother Mustafa.
Kwa hiyo Nasra, samani mpaka ameamua kuja Mr. Right hapa.
Yeah.
Kwa hivyo you believe kabisa kwamba kuna Mr. Right ambaye anaingiza milioni 20 kwa mwezi au zaidi, ambaye atakuja hapa na utampata. That is what you believe.
ai, anaweza akatokea.
Nasra, ushawahi kushika milioni 10?
Ishaitokea.
Isha kutokea, umeshawahi kushika au ilikutokea?
Ishaikushika.
Labda ushai kushika ya mtu au ilikuwa yako?
Ilikuwa yangu lakini ilikuwa ina matumizi
Si ndio ikiwepo lazima na matumizi.
muhimu.
Haya.
Okay, sawa. Bwana, mwisho siku ameondoka, aondoke mwanakwenda.
Yeah.
Fresh. Bro, upo single sasa hivi, unafanya biashara zako and all that, si ndio? Na kwa biashara ambayo unayo naamini kabisa kuwa na baby sio kitu ambacho kinaweza kikawa ni kigumu sana, kwa sababu mwanamke akiwa na uhakika wa kula, yes, akawa na uhakika wa malazi, si ndio?
Yeah.
Akawa na uhakika wa kuvaa vizuri, si ndio?
Sio kazi kuwa na baby. Mahusiano yako ya mwisho ilikuwaje na kwa nini uko single?
Nipo single kwa miezi 2 sasa.
Ah, soon. Juzi tu hapo.
Yeah. Nilikuwa na mahusiano. Nilikuwa na mwanamke ambaye tunapendana, tulipendana, lakini mwisho wa siku masuala ya familia, kwa sababu mimi ni dini tofauti na yeye. Yeah, mwenzangu ni Muislamu, mimi Mkristo, so yeye alikuwa amelizia, lakini wazazi wake walikuwa hawataki, umeona. Kwa hiyo yeye akawa amewasikiliza sana wazazi wake, akaogopa kutengwa. Hivyo ikabidi tu aniombe tuachane, na mimi sikuwa na namna, kwa sababu sawa nampenda, lakini kama ameheshimu wazazi wake, mimi sina haja ya kumpinga. Kwa hiyo nikamwacha aende.
Na mmekuwa kuna mahusiano kwa muda gani na shemeji ex?
Ilikuwa ni miezi 5. Ilikuwa ni miezi 5 mpaka sasa hivi ni miezi 7. Sasa tuseme kama tungekuwa kwenye mahusiano ni miezi 7. Sababu toka tumeachana kwao tulikuwa tushaenda.
Na ulikuwa uko tayari kwenda kujitambulisha kwao? Ah.
Ya, ila ndio hivyo wazazi wake walikuwa wanakataa, akawa anajaribu kuwabembeleza lakini ikashindikana.
Alia, wewe utampeleka kwa wazazi shemeji baada ya muda gani wa mahusiano yenu?
Baada ya muda gani?
Eh.
I don't think kama muda ni kitu ambacho kina matter sana kwangu mimi ukiniuliza. Nafikiri maridhiano na makubaliano ndo kitu ambacho kina matter zaidi na kina make sense mpaka kufikia hatua ya kumpeleka mpenzi wako kwa wazazi, kwa sababu unajua that's a huge step kwenye maisha. Yaani ikifikia wakati mimi Alia nampeleka mpenzi wangu akakutane na mamangu na babangu na the rest of my family, maana yake imefika ule muda sasa wa kuaga usingula na kuwa mke wa mtu, yani imefika to that extent, na maana yake ni kwamba tayari nimesha verify kwenye kila angle.
Yeah. Wewe. Okay. Kwa binti ambaye anapigwa sound alafu anasema kama kweli unanitaka twende ukajitambulishe kwa wazazi wangu. Yaani kitendo cha yeye kukubaliwa na wazazi ama yeye kumpeleka the guy kwa wazazi ndo inakuwa the yes. Huyo unahisi anakosea?
You don't tell a man, twende kama unanitaka, twende kwa wazazi wangu.
Ndio.
You don't tell a man. If they want, mwanaume akitaka atafanya kabla hata hujamwambia.
Wanaambiwaga hivyo lakini.
You don't have to say. Mwanaume ambaye anataka kukupeleka kwa wazazi au kwenda kwa wazazi wako, huhitaji hata kumwambia.
Kujitambulisha. Okay.
Yeye mwenyewe anajua. Lakini with me, of course sio mbaya, ila tu unaona kama you sound a bit desperate, kwa sababu wanaume hicho ni kitengo chao wao. Mwanaume yeye ndo akuamua kufanya hivyo. Kwa hiyo with me, no, sikushauri.
Na hapo ukisema unakaa usubiri. Mtu akisema kwamba nisubirie kakaa kimya eh? Sasa ndo tutatumiana hapa, hamna vya kwenda nyumbani, vya kufanya nini? Kwa mtu mwingine naona bwana bora nikuulize ndugu yangu, vipi tunaenda lini kwa wazazi?
Daktari, ukishaona hivyo, sio huyo. Pengine sio, au pengine muda bado.
Muda bado, yes.
Unaelewa? Pengine sio na pengine muda bado. Sisi wasichana, watoto wa kike huwa tuko very desperate na tunapenda kweli, umeelewa? Kwa hiyo tukitaka, yani tunatamani kwamba
Kaumri kakifika.
30 something.
twende, twende, lakini kwa wanaume, mimi kwa uelewa wangu nafikiri mna vitu vingi sana ambavyo mnahitaji mjiweke sawa before hamjachukua hiyo step. Sisi tunawaza ndoa, tunawaza kupendwa, tunawaza kuingia ndani tukupikie, ule, tupende, hivyo. Ila wewe unawaza hapa inabidi niwe na majukumu ya kodi, niwe na majukumu niweze kumtekea huyo mwanamke, maana namchukua kutoka kwao, ale vizuri, avae vizuri, bado kuna watoto ambao watakuja, watoto waweze kuwa stable. Kwa hiyo wewe lazima uhakikishe uko stable enough kabla haijafika muda wa wewe kusema kwamba okay fine, ni muda sawa kwenda kwa wazazi. Yaani nyie sio watu wa kukurupuka tu. Kwa hiyo mimi nasema pengine muda unakuwa bado, au pengine he's not the right person.
Hapo kuna mengi ya kuzungumza.
Simple.
Nafikiri baada ya profile yako kuisikia, nafikiri tuone reactions za warembo.
Yes.
Namuona Frola yuko tayari kuwasha taa, namuona Agnes Sarito yuko tayari kuwasha taa. Ninavyoona ndivyo, ngapi hizi?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Subutu. Subutu. Umechoka mama? Eh? Umeona ya nini mie? Bro, pole sana. Pole sana. It's okay. It's okay. Bado una hiyo nafasi kwa sababu yupo Golden Girl.
Lakini ngoja nikwambie, mimi before hata sijamtaja Golden Girl, what is wrong with this guy?
I don't know.
Yani huyu kijana ana shida gani? Eh?
Imagine that.
Eti niwageukie. Huyu kijana ana shida gani?
Wewe Flora, ana shida gani yeye?
Eh? Ana shida gani?
Si yeye hajanivutia mimi kwanza hizo nywele zake sijui dread sijui kitu gani mimi sijapenda. Hapo kwa profile ya pili hapo kwenye kipato chake kidogo alikuwa ananivutia. Kingine hilo kabila lake Mgogo.
Nyie tena wa makabila mshaambiwa.
Mgogo mwenyewe kazaliwa da, unakwenda kuzungumza nini?
Mgogo ni Mgogo.
Character sio kabila. Mrudio mara ngapi?
Mgogo aache asili yake.
Lolo.
Ila profile yake ya muonekano na ya mwisho inaweza ikawa girlfriend wake alopita inaweza ikawa kama mimi. Kwa sababu mimi mwenyewe Muislamu vile vile.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukashindwana.
Na wewe hauko tayari kubadilisha dini.
Yeah.
Sawa. Lakini basi kwa sasa naomba tumfahamu Golden Girl, Mgogo hangaike na Golden Girl wake.
Mina sijapenda.
Hujapenta. Eh?
Woo, Mina jamani, Mina una baya. Njoo jamani, njoo Mr. Right hapa jamani, ongea na Mr. Right.
Sogea hapa mimi.
Uondoke na mnafatana kabisa, mnapendezana. Mina wewe una baya. Mina jamani, makofi kwa Mina jamani. Mina, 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 Mina jamani. Mr. Right, mwaga cheche zako. Mina ndo huyo, maua yangu nimeyashika haya. Akishasema yes tu niwamwagie, ishara ya mapenzi na Valentine mkale pamoja.
Naweza kubadilisha chochote, kama ni mavazi, akitaka nivae hata vipensi, akitaka nivae mabwanga, niko tayari kuvaa, kutoa nywele hizi niko tayari. Imradi tu anikubalie, kwa sababu mimi ndo mwanamke ambaye nimempenda. Baada ya kuingia tu hapa, nadhani hata watu waliniona, yani watu waliniona shingo yangu ilikuwa igeuki sana huku, yani ilikuwa itoki huku. Ni mwanamke ambaye amenivutia, sio siri, amenivutia sana. Hivyo yani mimi na tafadhali naomba nikubalie. Nakuomba.
Mina mkubalie. Jamani. Jamani.
Mr. Right, hebu amka kwanza, hebu amka.
Mina.
Amka, amka, amka. Amka nakuomba.
Mina. Mina.
Hebu amka, amka basi. Aya sawa, naomba uamke unisikilize.
Mina.
Amka, nataka kuongea na wewe, utanumiza shingo yani kuangalia hivi. Hebu amka.
Ongea naye taratibu jamani. No.
Mr. Right. Kwanza umenivutia ulivyonipigia magoti kakangu. Alafu Mr. Right. Handsome mashallah. Lakini Mr. Right, mimi mwenzako sipendagi yani vitu vidogodogo kama hivyo. Yani at least yes ni mdogo hata kama ana miaka 27.
Umesema upendi vitu vidogo vidogo ama upendi watu wadogo wadogo?
Yani so
Wake nimesikia vitu vidogo vidogo.
nimemaanisha kwamba sio vitu vidogodogo, nimemaanisha watu wadogodogo kama hivyo.
Umenitisha.
Okay, unaweza kubadili muonekano lakini kipato chako, I'm sorry. Pole.
It's so touching.
Ila Amina, hayo maua nilokumwagia yote bure. Nimetoka mwanamke watu kule, nimekuja nimekumwagia maua.
Kisicho riski. Naomba turudishie mic yetu alafu rudi kwenye podium yako. Mr.
Amletee mwamba wao.
Right, asante sana.
Amletee mwamba wao, asiondoke mikono mitupu.
Yes, sasa mhudumia hata mwamba wao. Yeah, mhudumia hata mwamba wao. Usikose yote.
Mr.
Yeah.
Mtazamaji wa ST Bongo, ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Amemkosa Mina, anapata walau mwamba wao, na mhudumu wa zamu ameleta opener.
Huyu jamani. Wewe nakwambia wewe.
Yes, bro anapokea soda lakini macho yapo kwa Mina.
Mina, at least give him a hug. At least give him a hug. Give him a hug.
Kumbatie, kumbatie.
At least. Give him a hug.
Hug, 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 hug.
Just give him a hug. Ukakaa amekuelewa sana.
Oh!
Umepigaje hapo?
Mr. Right, asante sana. Jikaze bro, njia ni hii hapa. Asante kushiriki Mr. Right Show siku ya leo. Haijawa riski. Kisicho riski.
Akili.
Mpigeni makofi Mr. Right anapoondoka.
Haya, Mr. Right.
Makofi mengi.
Kati ya Mr. Right ambao nimeelewa profile yake nimeelewa. Imesimama na imenyoka.
Sure.
Mpaka kufikia hatua kumpeleka mpenzi wako kwa wazazi. It's not a joke.
It's not a joke jamani. Alionyesha nia kabisa.
Na ni mtu ambaye anaonekana kabisa.
Alafu alikuwa katika miezi 5 tu na mwanamke na akataka kumpeleka kwa wazazi wake.
You see? Anyway, haikuwa risky.
Haikuwa riski na umechokoza hiyo mada na nimekumbuka kitu. Sawa, huyu miezi 5 alimpeleka kwa wazazi, si ndio eh? Alafu baadaye ikawa ndivyo sivyo, mambo ya dini yakaingia hapo kati. Nilikuuliza pale ni muda gani ambapo unaweza ukampeleka mshikaji kwa wazazi. Sasa nikibadilisha swali, how long, sawa, can you judge the guy kwamba this is right or this is not right?
I think a couple weeks too.
A couple of weeks?
Wiki chache tu.
Kama mbili, tatu.
Yaani tukipata muda wa kuspend time, kuhang out often, yani from time to time. 2 weeks is enough.
Sure.
Yeah. 2 weeks is enough to know this is the right guy.
Ambapo hapo utakuwa umegundua nini?
2 weeks is enough to know this is the right guy.
Kwenye sure.
Nawaambieni, kwangu mimi.
Wiki 2 zinakutosha.
Mimi sina ile mambo sijui eti miezi 6 tukae tujuane, miezi 6 ya nini? 2 weeks is enough.
Huo muda ambao anakupa labda ni how often, like kwa kila siku lazima kuone.
Yani nazungumzia let's say kwa wiki ukihang out mara tatu, mara nne. That is enough.
Sure.
2 weeks is enough kujua kwamba this is the right guy or not. Kwangu mimi, don't judge, that is me.
Kwako wewe. Wiki 2 unamjua kwamba huyu unaweza nikaingia naye mjengoni.
Wiki 2. Na nikwambie kitu, mwanaume ambaye anakuja kwako na right intention, yani mi nasemaga hivi, wanaume mnajua mnachokitaka.
Ndio.
Men know wanataka nini.
Na wewe unakuwa unajua.
No, yani nasema kwa mwanaume akija kwako, wanawake,
Wanawake of course huwa tunapokea, na tunapopokea tunapokea kwamba hivi huyu amekuja atakuwa ni wa kwangu wa kudumu.
Wewe subiri nakuja kwako.
ngoja hii lesson, yani wewe unazungumza na mimi mada ambayo iko very deep, sijui unaelewa.
Ndio. I know, and that's why I needed time.
Sisi wanawake, nisikilize, sisi wanawake tuko driven by emotions naturally.
I'm listening.
Unanielewa? Wanawake tuko driven by emotions. Asilimia kubwa ya wanawake akikupenda au akimpenda mwanaume, kakutana naye leo, kampenda, kesho ameshawaza nguo yake ya harusi itakuwaje, ashawaza tutaoana, tutaishije, nitakuwa naye na
Where? Okay.
MC atakuwa Garabii.
watoto na real talk.
Okay.
Tunaweza tusiseme out there, lakini mimi ninakwambia asilimia kubwa iko hivyo. Kwa sababu gani? We are driven by emotions. Sisi tukipenda, ninakupenda Garabii, sijui umeelewa, nimekuelewa. Lakini kwa wanaume it's different. Nyinyi hamko driven na emotions, nyinyi mnatumia akili. Ndio maana nakwambia mwanaume anapomfuata mwanamke anajua anataka nini pale.
Anajua.
Kama anataka huyu one time, ama kama anataka huyu I want you kama mke wangu, yani I want you. Unanielewa?
Haya bidada. Wewe. Maki kwanza nicheki. Wewe muda gani unakutosha kumuona kwamba this is the right guy, tayari kabisa nimpeleke kwa wazazi, nimpeleke familia wamfahamu, naweza nikavaa shera na nikiwa na huyu bwana.
Inatokana na sisi ambavyo tutakavyokuwa tunaishi. Yaani ni jinsi ambavyo tutakavyo kutumika.
Anakupa time hiyo that often kama alivyosema, anakupa time yake ni muda gani?
Yeah.
Unatosha wewe kumpa go ahead.
Kwamba baada ya hapo nimpeleke kwa wazazi. Sina exactly time kwamba nitakaa na huyu mtu kwa muda wa kiasi gani, labda miezi 2 au miezi 3, lakini jinsi katika vile tunavyoishi ndio itakavyonisukuma. As ulivyosema, wanawake tunasukumwa na emotions. Tunatumia emotions sana kwenye vitu vyetu tunavyovifanya, tunavyofikiria. Kwa sometimes unaweza kana ukawa deep zaidi kuliko hata mwenzako alivyokuwa, ukaweka mipango mingi zaidi kwa mwenzako, kumbe yeye yuko tofauti kwako. Kwa hiyo imeshatokea mara nyingi sana kiasi cha kwamba sasa hivi mtu akija kwenye maisha yangu, yani nampa muda mrefu sana mpaka kuweza kukaa kwenye hiyo level kujua kabisa kwamba this person naweza nikaenda naye nyumbani au kumpeleka kwa wazazi wherever, kwa sababu hiyo ni ya kwake yeye ambao mwanaume anatakiwa kufanya, kwa sababu anatakiwa kwenda kwa nyumbani kwanza, ni mwanaume sio mwanamke. Kwa hiyo atakapokuja ni yeye kuniletea taarifa, mimi nataka kwenda kwenu.
Ndo hicho nachokisema, mwanaume anajua anataka nini.
Yes. Yes.
Garabi.
Sasa hapo nataka kujua ni vitu gani hasa ambavyo vinaweza sasa kufanya wewe umpe go ahead, like amefanya kitu gani ambacho labda wewe una kiprioritize pale.
Amefanya kitu gani?
Yes, yani afanye nini? Yani kitu gani ambacho unakuwa unakiangalia zaidi wakati unaishi naye kumuona kwamba this is the right guy.
Tabia.
Tabia.
Last episode alizungumza kitu daktari ambacho kili make sense sana.
Mwenendo, yes. Yeah. Yeah.
Mwanaume mwenye hofu ya Mungu na huruma.
Yes.
Yaani mwanaume akishakuwa na huruma na wewe,
Yeah. Ata, yes,
that is love.
Ametake cover.
that is love.
We.
That is love.
Yeah.
Okay.
Ukiongelea huruma unaiongelea, yani siongelei kama hivyo unavyoitamka.
Yani si hatuiongelea ile huruma ya mtu umejikwaa akakwambia pole.
Kubwa, ni pana. Unanielewa?
Au ambaye unamaanisha kudekezwa.
Garabi, let me tell you.
Ambaye anakudekeza.
Hold up. Garabi, leo hii wewe upo katika ndoa yako 7 years.
Yeah.
Huruma yako ulionayo kwa mke wako haiwezi kukufanya leo hii ufanye kitu ambacho unajua kabisa this is not right. Unaelewa?
Okay.
Hayo ndo mapenzi.
Huruma.
Hayo ndo yani mtu yeyote anayekupenda si anakuonea huruma jamani. Mtu ambaye hakupendi I don't like you. Kwa hivyo mimi sijali, mimi ninafanya mambo yangu. Kwa hiyo whether uumie usiumie, that is up to you.
That's none of my business. Yes.
Lakini leo hii wewe hauwezi kufanya kitu cha ajabu kwa sababu unajua kabisa una mke wako ambaye hatopenda, na huruma yako ndo mapenzi yako. You get? Yeah.
Yani huruma na mapenzi vimekaa hivi. Mtu akikwambia ana mapenzi na wewe na hana huruma na wewe, hiyo hamna love. Yani hakunaga mapenzi ambayo hayana huruma, kwa sababu huruma ni ile hata kuhofia mwenzako kujua jambo kama umelifanya kwa makosa tu ambalo labda inawezekana isiwe kubwa sana, lakini unahofia kwamba yeye atakavyojisikia vibaya ndani ya nafsi yake. Upendi umuone akiwa anasononeka, anaumia. Hivyo ndo ambavyo namaanisha.
Huruma ni kutetea. A man who can stand for his woman.
ST Bongo, nyumbani kwanza.